Tandale kwa Mkunduge, wenyewe wakwambia mtaa wa Zizini. Jina hilo jamani, kila mtaa una jina lake na kila mtaa una sifa zake. Shughuli yangu kukusogezea mitaa yote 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 kwenye YouTube ya CLOUDSMEDIA pamoja na Clouds TV. Nikwambie tu ndugu yangu, mimi ndo mhandisi wa mitaa. Huu mtaa bwana una habari zake. Hapa kuna kisinia kama unavyokiona. Kwanza ukiachia kisinia, hiki kisinia kina sifa yake, sio kisinia tu. Yaani uwe na hela usiwe na hela utakula. Kivipi wenyewe atakwambia. Ndugu yangu kwema?
Kwema.
Jitambulishe mke mwenzako akujue, kama kuna mtu na wadui naye anakuangalia sasa hivi akuone.
Kwa jina naitwa Farida Idi Ibrahim Ndwata. Mimi nimezaliwa mkazi wa Tandale Mkunduge. Haya ndo maisha yetu. Hatuna shida. Anapika mmoja tunakula 10.
Inawezekanaje?
Ndio kama hivi huwezi ukawa na njaa. Maadia akiwa na buku anatoa, Mafaiza akiwa na buku anatoa, tunachanganya tunakula na maisha yetu.
Yaani mnakula na watoto au nyinyi wenyewe tu?
Watoto sinia lao simu wao nakula wamekula. Hey, tuko vizuri yani.
Nilisikia siku hizi utaratibu wa ujamaa hakuna. Yaani wewe upike eti uweke nje wanaopita njia wale, hiyo iko miaka ya zamani. Imekuwaje huu mtaa tena Tandale mjini mnakula pamoja kweli?
Yaani mtaa huu tunapendana kwa kweli. Kwa hili tu hatuna shida. Labda mengine.
Sinia kama hili shilingi ngapi?
Sinia tumepika wenyewe, tumeandaa 5,000 tumekula. Maharage yetu robo, wali wetu kilo 2, tunakula na watoto wetu.
Kwa siku mnakula raka ngapi?
Tunakula. Kwa kweli saizi raka 2, yaani nakaa ukipata kama hivi moja, usiku tunapata miguu ya kuku, viazi, basi ndio maisha yetu.
Kuna siku inapita raka moja, yani una hiyo ndo unapiga hapo unasema pasi ndefu.
Tunapika hata ugali na bamia, hatuna shida.
Sawa, nakurudia, endelea kula shoga yangu, maana una kisinia kinaondoka. Yaani hapo ukiongea ukiweka tu maiki mdomoni ukiinama hamna kitu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Nikakusemea asalamu alaykum, kumbe Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mbona ueleweki wewe dini gani?
Kote kote mimi nipo, madhehebu yote mimi kunipeleka kama kawaida.
Kweli? Upande wa mama yako na baba yako wamechanganyika au umeamua tu mwenyewe?
Nimeamua tu mwenyewe kuishi maisha hayo sababu Mungu ni mmoja.
Nimependa. Unaitwa nani?
Naitwa Adia Kizinga.
Sawa, Biadia, endelea kula, nitarudi baadaye. Sasa mimi inabidi nihamie hapa ili niongee na ndugu yangu nipate watu watatu katikati. Jamani, ubwabwa na maiki, ubwabwa na maiki. Nishike maiki, nishike tonge. Shoga yangu kula. Hapo wenyewe ukiangalia ukiinama sinia ishapungua kilo. Kwema.
Kwema mzima.
Ulikuja na sauti kali, sasa hivi unanisemea taratibu kuliko umekabwa. Nikupe maji?
Sijakabwa.
Unaitwa nani?
Pili.
Pili, jitambulishe vizuri, kuna watu wanakuangalia huko, wengine wanataka kujua ndo Pili huyu huyu au Pili mwingine. Maana hapa ndo sehemu ya kuuza sura shoga yangu. Usipojitambulisha vizuri hapo utajitambulisha wapi? Una mke mwenzako ambaye anakujua wewe humjui, ndo anakuona leo. Kumbe Pili ndo yule. Ongea kwa sauti shoga yangu.
Naitwa Pili jamani, Pili Nale Nale ndio mimi Pili mwenyewe. Yaani ndio Pili mwenyewe wa zizini. Ukikuta Pili mwingine photocopy. Ndio mimi naotamba zizini bonde zima mimi ndio natamba.
We. Nimependa introduction Pili. Umeolewa?
Sijaolewa na sina shida ya mume.
Kwa nini hujaolewa?
Sijaolewa, sitaki. Nataka nidandaze.
Kudandaza ndo nini?
Yaani kudandaza kupata mabwana tu, kudanga.
Ndio mnavyowashauri wasichana wa huku?
Yeye na nafsi yake labda kaona kudanga ndo maisha.
Lakini wewe kama dada ungemshauri nini?
Ningemshauri atulie na bwana wake mmoja.
Sitaki wanaume changamoto.
So wanaume changamoto kilikukuta nini?
Kilinikuta kitu ndio maana nakwambia wanaume changamoto.
Hebu niambie mtaa huu una sifa gani au kitu gani kikikuta kumtaani kwenu mpaka wewe leo unachukia wanaume?
Nawachukia sana mtaa huu, kilinikuta kitu. Nilimpata kaka kwa jina simtaji. Kaniacha kiroho mbaya, viguo vyote katupa nje nakwambia. Yaani hapa nipo kama nilivyo unavyoniona. Ndio maana mtaa sitaki, yani sitaki kwanza watu huku siwataki hata kuwasikia, waniogope.
Huyo mwanaume yuko hapa au yuko mbali?
Yupo sema kwa jina simtaji, tunajua chini ya kapeti.
Kwa hiyo wewe umeachwa, lakini aliyekuacha unamuona hivi ila umtaji mwenzako lakini hawamjui pia.
Wanamjua sema chini ya kapeti. Tunajua chini ya kapeti. Sasa hivi mambo chini ya kapeti.
Ukiachia mbali wewe kuchukia mahusiano, kwa sababu sio mkubwa hivyo kusema uchukie mahusiano kama umeumizwa sana. Huu mtaa una sifa gani kati ya wanawake na wanaume kwa ujumla? Kwani maisha kwa ujumla, sio mahusiano tu, maisha ya kila siku.
Maisha yetu bwana, si hapa sifa zetu bwana hapa, yani sifa zetu hapa ni pambe tu. Hapo ukiona mtu anaitwa mjomba sio mjomba huyo. Mwanamume mmoja anake yani kama kawaida. Yani kushia kama kawaida, kijiji hiki unakiona kila kipande hiki ndio sifa zetu. Tukiamka asubuhi tu mambo ndio hayo. Makelele, umbea, huyu kafanya hivi, kulala saa 9 hapa saa 10 ndio tunalala, mapopo tunakesha.
Kasheshe kula shoga yangu, bobo unaisha.
Shughuli ya leo ndio hiyo. Tuko mtaa Mkunduge, tunazungumzia maisha yetu halisi ya huku. Ile nimependa kikisinia jamani, kitamu vipi? Hii kabichi imechanganywa na nini? Aliyepika nani? Wewe ndio uliopika?
Hapana.
Dafaida umepika?
Ndio.
Mbona umekutana naye barabarani kule kuchungi kuko huku?
Si niliacha umefunikia huwa bwana. Wewe kupita pale kuona wali nimefunikia? Mimi kwa kupika mashallah. Wewe ukiwa na shughuli, ukiwa na party, ukiwa na kitchen party njoo tualike. Hatuna mbambamba kwenye kupika. Kabisa.
Hebu niambie kwenye kupika hasa kwa mtu ambaye yupo huko, yeye kupika hajui ndo anatuangalia sasa hivi. Unamwambiaje mtoto wa kike kupika lazima au kawaida? Sio lazima ujitutumue.
Kupika lazima. Kwa mtoto wa kike. Lazima ujue kupika.
Kwa nini? Yaani ina lazima gani?
Ina lazima mtoto wa kike ujue kupika. Sasa usipojua kupika hata kama utaenda kuolewa utaishije shogangu kama hujui kupika?
Sasa amesema unataka kuolewa.
Ndio mfano yani unaolewa bado mdogo kwa sababu huyo sawa akashindikana, labda kaenda kajaribu kashindwa, lakini kuna watu wanaotaka kuolewa bado wadogo. Muona kama mwanangu hapa bado mdogo. Sasa leo nimwambie mwanangu asijue kupika atapata mume kweli? Sio kweli.
Aya, sawa. Kabla sijaomba kuna jamani, tuleni kisinia kiondoke hapa tunyoshe miguu, maana miguu yenyewe inauma kukunja mambo kukaa Kiislamu. Kabla sijataka kunyosha miguu hapa kisinia kiwa kinaondoka. Nataka mniambie. Kuna vitu vingi kwenye huu mtaa. Wanasema nimeona mtaa huu una watu wengi sana, wasichana wengi sana. Wanasema kwenye jamii sehemu ambapo wasichana wengi wapo hakuna maendeleo, kwa sababu msichana mmoja akipanda mwingine atataka kumshika mwenzake ashuke chini. Itategemea kumharibia kikazi, kumharibia kimiundombinu yetu ya kitaalamu. Kikubwa tu wafanane hali zao wote wawe mama nyumbani. Mtaa huu ukoje kwenye swala zima la wasichana, wanasapotiana kuvuka au wanavutana chini?
Hapana, wanasapotiana kupanda.
Kweli?
Kweli. Kwa sababu unavyoona, umeona huyu mtoto si mtoto mdogo, lakini si ndio kijumbe wetu.
We, kijumbe mtoto.
Anatushikia hela zetu. Kijumbe mtoto wetu. Anatushikia hela zetu na anatupa hela zetu kama kawaida. Hatuna mbambamba kihivyo. Huyo mtoto mdogo lakini ndio kijumbe wetu.
Mimi toka nzaliwe ndo nimesikia mtoto mdogo mkijumbe.
Ukimpa mtu mzima kama mimi nina njaa zangu, mimi ukinipa siwezi kukaa na hela. Lakini huyo haka hana shida. Anatuwekea hela, anatupokelesha vizuri.
Kwa nini mliwaza kijumbe awe mtoto? Zamani kitu kipi kiliwakuta?
Watu wazima wana njaa na mikopo na vikoba vimejaa. Kausha damu kutwa.
Akishika hela.
Anakula. Hivi rejesho limekuja, hela iko ndani, ataacha kupeleka rejesho. Azililike kwa sababu ya nini? Sasa huyu hana rejesho, hana nini, hana nini. Ndio maana tunamweka kijumbe mtoto.
Hebu niambie kitu gani kiliwahi kutokea mpaka mkawaza kijumbe awe mtoto? Nihadisieni ukweli, kuna siku mmewahi kumpa kijumbe story?
Tunadhulumiwa, tunadhulumiwa.
Nipeni story moja mliwahi kudhulumiwa.
Tunadhulumiwa, tunadhulumiwa. Watu wazima wanatudhulumu, ndio maana tumemweka kijumbe mtoto. Alivyoshika daftari, jamani tuanzisheni mchezo, kijumbe tukamteua yeye.
Watu wazima hawajamind.
Hapana, wa mind vipi sasa? Wamuue au wamloge?
Juzi nilisikia story moja, kijumbe kaporwa huyu kapewa huyu, basi yule alopewa
Wanamjua kitovu chake kikolala mpaka wamloge. We, wajaribu waone. Wajaribu kutulogea kijumbe wetu. Tutaandamana.
kijumbe kalogwa hela hazionekani.
Apeleka hata chuma ulete, tutaandamana.
Hivi kwani hiyo michezo inasaidia?
Inasaidia sana.
Wewe mchezo umewahi kusaidia kwenye nini?
Mimi mchezo umesaidia kunisaidia kwenye mambo mengi sana.
Kama nini?
Nasomesha wanangu kupitia michezo.
Sasa mume una wanao umepataje?
Wanangu, mume sina,
Ah, ndio kwa yule mwanaume alokuacha.
kuzaa nimezaa. Ninao watoto.
Ila mume ndo huna.
Ila watoto ninao.
Unalea mwenyewe.
Wanaelewa na babao na mimi namsaidia. Si wajua kuvutana kamba kampani lazima.
Ngoja tunawe alafu turudi tena. Jamani tunaendelea. Tunanao hapa tunyoshe miguu tunaendelea. Hebu nipe sifa sasa za wanaume wa mtaa huu.
Sifa za wanaume wa mtaa Mkunduge, kazi kazi. Ikitokea zege wanabeba, ikitokea shimo la choo wanazibua, ikitokea nini wanafanya. Mtaa huu wanaume wa mtaa huu sio watoboa pua wala watoboa masikio. Sura zao si wewe mwenyewe umeziona. Kwa hiyo kazi kazi, hamna mwanamume sharubaro hapa. Wanaume mkanda nje sijui nini hatutaki mtaa huu. Mtaa huu kazi kazi.
Nimeona wanaume wenyewe hata sidhani hata kama wanapaka mafuta.
Hamna wanaume maanko hapa. Mafuta ya nini? Mafuta ya sharubaro mpaka pake mafuta. Mafuta akipaka mafuta nazi ya kula. Mafuta ya kula wewe umeshawahi kumuona mwanamume wako anapaka mafuta ya kula? Lakini wanaume wa mtaa huu mafuta ya kula ndio ndo mafuta yao. Tena hapo kashika simenti ndo anapaka mafuta ya kula ili asibabuke.
Hapo ndo kamaliza. Kutoka hapo mafuta hayajui tena.
Hapo ndo kama ya nini tena mafuta?
Nimependa. Umeambiwa huu mtaa hauna maanko. Sijui anko fulani, sijui anko, huu mtaa una wanaume. Kazi kazi, sura zao zenyewe hazicheki. Shoga yangu mimi nataka kuondoka, lakini nipe sifa mbili za wanaume wa mtaa huu. Usiniambie sifa mwanaume wako aliyekuacha.
Niambie sifa za ujumla za wanaume wetu wote wa mtaa huu, kwa sababu kila mtaa una wanaume na sifa zao. Tena siku hizi wanaume ndio wana sifa kuliko wanawake. Nipe sifa mbili tu, kule kushajaa kamera.
Makaka zetu kwanza wa mtaa huu tunawapenda kitu kimoja. Wakipata taraka zao wakileta huko wanajua kuwahudumia. Wanapambana. Yaani kwa kupambana wanapambana.
Kwa hiyo tuje tuolewe huku.
Kazi kazi. Yaani wewe ukiolewa kwanza uachiki. Na hata ukiwachwa uachiki, utarudi kila siku kufanya fujo. Utakuja kupigana kila siku na kaka zetu fujo kwa huduma zao.
Ngoja narudi. Jana imekuwaje?
Kuna mmoja yeye kaachwa hataki kuachika shoga yangu. Anarudi kila siku anataka kumfanyia fujo kakaangu.
Kisa mwanaume alikuwa anatoa huduma.
Ndiyo maana yake kwingine haendi, si aende sasa kwingine alikotoka.
Kama ulikuwa unahudumiwa, kwani sasa umeondoka?
Si jeuri yake. Jeuri yake imemponza.
Kwa hiyo mtaa huu wanawake wakiachika.
Hawaachiki. Wanang'ang'ania. Kaka zetu wanavyojua kuhudumia.
Shoga yangu tuendelee.
Ving'ang'a wanawake wa hela. Yaani ving'ang'a wa hela, kaka zetu wanahudumia hela. Yaani pambano likianza linaanza. Jamani pia mkiachwa muachike na makaka zetu. Sio
Sasa mbona wewe naye ukae upande mmoja?
mimi upande mmoja nikae vipi? Mimi kwetu. Ila wewe sasa ukija pale unapoacha kwa sababu unajua pambanaji, ukimwona kapa uka kipala meno hawana. Meno hawana utawaona. Meno hawana lakini hatari mama kwenye pochi. Yaani hatari. Kwa hiyo tunashukuru.
Meno yametoka mumia, imekuwaje?
Kazi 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 kazi. Kazi kazi. Pa kabeba zege kadondoka nke kwenye ngazi lakini mitupu laka.
Nimependa ukija mtaa huu ukiolewa uachiki. Yaani wewe unaachiwa lakini uachiki kiasi kwamba wanaume huku wako vere hivi humu.